Naam, habari yako mtazamaji, karibu katika taarifa yetu ya habari ukiwa nami Rose Mrutu. Kwanza tupate kwa ufupi yale tuliyokuandalia usiku huu.
Uwezo wa kuyafanya yote kwa sasa, nataka niwaeleze ukweli ndugu zangu, ni mgumu.
Shauku ya wafanyakazi kuongezewa mishahara kwa sasa yayeyuka, Rais Magufuli awataka wavumilie.
Ninamsimamisha kazi kuanzia tarehe ya leo.
Afisa utumishi wa Bumbuli atumbuliwa, adaiwa kukaidi kuwarejesha kazini watumishi wenye elimu ya darasa la 7. Naam, Rais John Magufuli amesema kwa sasa serikali yake haina fedha za kuongeza mishahara kwa wafanyakazi kutokana na kipaumbele kuwekwa katika mpango wa kuajiri wafanyakazi 55,000 na kutekeleza miradi mikubwa ya nchi. Rais Magufuli ametoa kauli hiyo wakati wa maadhimisho ya siku ya wafanyakazi yaliyofanyika mjini Iringa. Zura Zuheri anatuarifu zaidi.
Huu ni umati wa wafanyakazi uliokusanyika kwenye uwanja huu wa Samora kuadhimisha siku ya wafanyakazi, huku akiwa na matumaini makubwa juu ya mambo mbalimbali hususani nyongeza ya mishahara. Lakini wakasikia kauli tofauti kutoka kwa mkuu wa nchi.
Uwezo wa kuyafanya yote kwa sasa, nataka niwaeleze ukweli ndugu zangu, ni mgumu, lakini bado matumaini yapo. Tuendelee kuchapa kazi, na mimi ninafikiri niwaombe wafanyakazi tuendelee kujenga uchumi wetu ili baadaye siku ya usoni tuweze pia kuwa na mishahara mizuri. Tukiyajenga haya yote ambayo niliyoyataja, tukitekeleza hii miradi yote ambayo tumeianza, nina uhakika haitachukua muda mrefu mishahara wetu tunaweza tukaiongeza.
Hata hivyo, Rais Magufuli akatoa ahadi kwa wafanyakazi kuwa yupo tayari kuongeza mishahara kabla ya muda wake kumalizika, lakini kutegemeana na mambo kadhaa.
Kama miradi hii itaenda vizuri, kama wafanyakazi hawa 52 tutawaajiri na tukawalipa mishahara vizuri, na kama uchapakazi wenu utaendelea hivi hivi mnavyoendelea, na kama cha rais wa TUCTA pamoja na vyama vya wafanyakazi vitaendelea kuwa na ushirikiano huu huu mnaotoa leo kwa serikali ya awamu ya 5, ninavyoona mimi, na hili nalizungumza mlikoti vizuri, kipindi changu cha urais hakitaisha kabla sijapandisha mishahara wafanyakazi. Na mimi nataka niwaeleze, kupandisha kwangu kutakuwa si kwa shilingi 10,000, kutakuwa kupandisha kweli kweli.
Kadhalika, mkuu huyo wa nchi amesema serikali ya awamu ya 5 imefanikiwa kujenga viwanda 3306 tangu kuingia madarakani mwishoni mwa mwaka 2015. Awali, katibu mkuu wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi TUCTA Dr. Yahaya Msigwa akisoma risala ya wafanyakazi ameiomba serikali kuongeza mishahara ya wafanyakazi, huku akigusia suala la ukubwa wa kodi za mishahara, jambo ambalo linaumiza wafanyakazi.
Kutokana na kitu kinachojulikana kwa kitaalamu kama graduated tax, kwa maana ya kwamba kufikia kiwango fulani anakatwa asilimia fulani, kikiongezeka anakata asilimia fulani. Tukipiga mahesabu kwa hiyo graduated tax, tunajikuta mfanyakazi anakatwa asilimia 30 mpaka asilimia 40. Lakini makato haya kwa wafanyakazi ni makubwa mno, na hasa ikizingatiwa kuwa hakuna ongezeko la mishahara katika kipindi cha zaidi ya miaka 4 mpaka sasa, na ni mateso makubwa sana kwa wafanyakazi.
Maadhimisho ya siku ya wafanyakazi yamebeba kauli mbiu ya kuunganishwa kwa mifuko ya hifadhi ya jamii kulenge kuboresha mafao ya wafanyakazi. Kutoka mkoani Iringa, Zuhura Zuheri, Azam News.
Tukibakia katika maadhimisho ya siku ya wafanyakazi huko Zanzibar, yamefanyika kisiwani Pemba ambako mgeni rasmi alikuwa Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein. Tupate taarifa kamili kutoka kwa Florian Kaijage.
Rais Shein ameonyesha kukerwa na uzembe kwa wafanyakazi wa umma wanaojinufaisha na mali za umma.
Wapo wafanyakazi wabadhirifu, na nimesema wanafanya vituko. Hawa waliofanya vituko wengine nimewafuta katika vyeo niliwakabidhi, niliwatangaza, na wengine wakiendelea kufanya nao nitawafuta hivyo hivyo. Sijatangaza nani nimemfuta, nafuta, namwambia waziri, katibu mkuu, huyo umemfuta.
Katibu mkuu wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi Zanzibar ZATUC, Hamisi Mwinyi akatoa risala ya wafanyakazi.
Tunawasihi wafanyakazi wote kujiunga na kuviunga mkono vyama vya wafanyakazi kama njia ya kuimarisha umoja na mashirikiano na kupata nguvu ya kudai haki zetu na kuhalalisha madai yetu mbele ya waajiri na serikali.
Mfuko wa hifadhi ya jamii kulenga kuboresha mafao ya mfanyakazi.
Jijini Dar es Salaam, maadhimisho hayo ya siku ya wafanyakazi yamefanyika katika uwanja wa Uhuru na kuhudhuriwa na mamia ya wafanyakazi kutoka katika maeneo mbalimbali. Shughuli hii ilipambwa na maonyesho ya bidhaa zinazotengenezwa na kampuni mbalimbali yaliyopo jijini Dar es Salaam, ambapo mgeni rasmi katika shughuli hii ni mkuu wa wilaya ya Temeke Felix Lyaviva, ambaye anakaimu nafasi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Sasa kama taasisi ya umma, serikali kuu, tunafika mahala hatuundi mabaraza, tunatoa picha gani kwa wengine? Haiwezekani. Rasi katika hili naomba kesho mtake mkurugenzi wa manispaa Kigamboni aunde mabaraza ya kazi, na ikiwezekana ajieleze kwa nini anakaidi kuunda mabaraza ya kazi.
Kwa upande wake, katibu wa kanda ya Dar es Salaam wa chama cha wafanyakazi TUICO Innocent Alute ameiomba serikali kuangalia namna ya kuondoa changamoto kwa wafanyakazi.
Tunaomba serikali A. Kupunguza kodi inayokatwa kwenye mishahara kila mwezi. B. Kukata kodi ya mapato yatokanayo na mishahara baada ya kuondoa makato yote ya hazina ya lazima.
TCAA wanaofuata ni tawi
Siku ya wafanyakazi huadhimishwa duniani kwa kukumbuka baadhi ya wafanyakazi waliouawa miaka iliyopita wakati wa kudai haki zao. Florian Kaijage, Azam News.
Kaimu afisa ustawi wa halmashauri ya wilaya Bumbuli mkoani Tanga, Protas Dibogo, amesimamishwa kazi akituhumiwa kukaidi agizo la serikali la kuwarejesha baadhi ya watumishi ambao waliondolewa kazini kimakosa kwa kutokuwa na elimu ya kidato cha nne. Uamuzi wa kusimamishwa kazi umetangazwa na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Bumbuli mkoani Tanga, Peter Nyalali, wakati akizungumza na watumishi hao, huku akiwahakikishia watumishi hao kuwarejesha kazini kama serikali ilivyoelekeza. Zaidi na Mariam Shedafa.
Halmashauri ya Bumbuli iliwasimamisha watendaji wa vijiji 41 ambao licha ya mikataba yao kuonyesha kuwa wameajiriwa kabla ya tarehe 20 Mei, lakini mpaka sasa kaimu afisa utumishi bado hajaandikia barua za kuwarejesha kazini na amewasilisha barua kwa mkurugenzi akidai kuwa mikataba yao ina mapungufu.
Masharti yanaonyesha kwamba nyie mmeanza tarehe 1 mwezi wa 5. Yeye anapotosha hapa, anasema tarehe 1 mwezi wa 6. Karatasi iliyoambatanishwa na mikataba yao ya ajira ina mapungufu kisheria, kwani haina sahihi ya mwandishi, hivyo mtu yoyote anaweza kuandika. Naomba niulize, hii sio sahihi? Hizi sio sahihi? Hizi ni sio sahihi?
Na hapa mkurugenzi huyo akamsimamisha kazi kaimu afisa utumishi huyo.
Ninamsimamisha kazi kuanzia tarehe ya leo, na nafasi yake atakaa Bi Asha Majid. Na ninakuagiza kuanzia sasa hivi uandikie barua ya kuwarudisha kazini.
Baadhi ya watumishi wakapongeza hatua hiyo huku wakilalamikia kitendo cha baadhi ya nakala muhimu kunyofolewa kwenye mikataba yao.
Kitendo hiki cha kurudishwa kazini sisi leo kinatufurahisha sana, lakini bado tunaendelea tulani kitendo cha kunyofolewa nyaraka zetu katika mafaili yetu.
Nimezungumza kwa njia ya simu na kaimu afisa utumishi huyo na hii ndiyo ilikuwa kauli yake.
Kwa kuwa nimesimamishwa kazi, siwezi nikaliongelea. Nikipata barua Nitaandikia mamlaka husika, watatoa ufafanuzi zaidi.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.
Mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji nchini EWURA imesema bei za mafuta ya petroli na dizeli zitakazotumika kesho Jumatano Aprili 2 zimeshuka kwa kiwango kikubwa, ambapo jijini Dar es Salaam petroli bei imeshuka kwa shilingi 88 na hivyo itauzwa shilingi 2227 kutoka shilingi 2315 za sasa. Kauli ya EWURA imetolewa na meneja mawasiliano Titus Kaguo alipozungumza na Azam News, ambapo amesema mafuta yaliyoshuka bei ni yale yaliyopakuliwa katika bandari ya Dar es Salaam, huku yale yaliyopakuliwa bandari ya Tanga yakipanda bei kidogo.
Ninatangaza bei hizi nikiwa mkoani Iringa na mjini Iringa ambako MeiMosi zinafanyika. Bei za mafuta ambazo zitaanza kutumika kesho tarehe 2 mwezi wa 5 2018, ni bahati nzuri sana kwamba zimeshuka, kwamba mafuta ya petroli zimeshuka kwa lita moja kwa shilingi 88, mafuta ya dizeli imeshuka kwa lita moja kwa shilingi 61, na bahati mbaya kidogo mafuta ya taa imepanda kwa shilingi 3. Kwa hiyo unaweza kukuta tofauti na mwezi uliopita ambapo zilipanda kwa shilingi 100 na kitu, leo tunakuta kuna kushuka kwa aina hiyo kwa mafuta yote ambayo yanaanzia Dar es Salaam kwenda maeneo mengine. Lakini mafuta yanayochukuliwa Tanga kwenda kaskazini mwezi huu petroli imepanda kwa shilingi 15, kwa maana kwamba wale wanaochukuliwa mafuta kutoka Tanga kwenda kuuza Arusha, Kilimanjaro, Manyara, wao kumekuwa na yamepanda kidogo, kutokana na kwamba sasa hivi bei tunazozitoa tunatoa bei ambazo zimetokea bandari ya Dar es Salaam na tunatoa bei ambazo zimetokea bandari ya Tanga.
Hatimaye familia ya mbunge wa jimbo la Tarime vijijini mkoani Mara John Heche imekubali kuuzika mwili wa ndugu yao Suguta Chacha aliyeuawa usiku wa kuamkia Ijumaa iliyopita baada ya kudaiwa kuchomwa kisu na askari wa jeshi la polisi Koplo William Marwa. Familia hiyo imesema mwili wa Suguta unatarajiwa kuzikwa Alhamisi hii, ambapo wameliomba jeshi la polisi kuhakikisha kitendo kilichomkuta ndugu yao hakijitokezi katika jamii. Mwandishi wetu Augustine Mgendi kutoka Tarime anatuarifu.
Mbunge John Heche amekutana na waandishi wa habari leo katika kijiji cha Nyabitocho, kata ya Mbogi, ikiwa ni siku 4 baada ya kutokea tukio hilo, ambapo mbunge huyo amesema kamwe hawatahitaji fidia.
Kwa sababu huyu bwana anashtakiwa na jamhuri, na sisi kama familia tutaweka wakili wetu ili kuhakikisha haki ya huyu kijana wetu inalindwa. La kwanza hilo. La pili, hatutaki fidia yoyote kutoka popote kuhusiana na tukio hili. Fidia pekee ambayo tungeipokea ni kwa kijana wetu kurudi, ambayo jeshi la polisi au serikali haina uwezo wa kumrudisha mtu ambaye tayari ameshakufa kwa uzembe wa kiasi kile.
Baada ya kauli hiyo kwa waandishi wa habari, nikataka kujua kwa nini wamechelewa kuuzika mwili huo wa Suguta Chacha.
Familia ilitaka kwanza ione hatua zinazochukuliwa, ikiwemo kama yule mtu aliyefanya lile tukio la kumuua ndugu yetu atapandishwa kizimbani. Ilikuwa ni jambo la muhimu sana
Mbunge huyo amemshukuru kamanda wa polisi kanda maalum Tarime Rorya Henry Mwaibambe katika kuhakikisha amani na kuwepo katika jamii, huku baadhi ya viongozi wa ukoo wakisema hawataruhusu watu kutumia msiba huo kuleta mgawanyo katika jamii.
ili tuone wanavyo behave.
Hata hivyo, katika kuhakikisha amani na kuwepo baada ya kufanyika kwa mazishi haya, mbunge huyo amelitaka jeshi la polisi kuhakikisha wanalinda raia na mali zake na si jeshi hilo tena kuwa chanzo cha migogoro. Augustine Mgendi, Azam News, Tarime.
Na mnaendelea kupata taarifa ya habari kutoka hapa Azam 2. Naitwa Rose Mrutu, nitarudi. Tunaendelea na taarifa yetu ya habari kutoka hapa Azam 2. Ukosefu wa elimu ya masuala ya data umetajwa kuwa kikwazo kwa wanawake na wasichana kutofaidika na fursa za mifumo ya fedha ikiwemo kukosa mikopo. Hali hiyo imewekwa bayana na meneja wa mradi data maarufu kama DAB wakati wa mafunzo kwa wanawake pamoja na wasichana yanayolenga kuwawezesha kuingia na kufanya kazi katika mifumo ya fedha na kupunguza idadi ya wanawake wasio na elimu juu ya mifumo hiyo.
Upendo Michael anatuarifu zaidi.
In her class when she was tutorial assistant at Kampala International University.
Ni jijini Dar es Salaam, wanawake na wasichana hawa wamekusanyika ili kupata mafunzo ya kuwawezesha kushiriki kikamilifu katika mifumo ya taasisi ya fedha na hivyo kunufaika na fursa zilizomo. Meneja mradi wa Data Tanzania anasema kumekuwa na mkusanyiko mkubwa wa data, lakini matumizi yake yamekuwa hafifu na hivyo kuwepo umuhimu wa kutoa mafunzo kwa kushirikiana na sekta ya fedha ya FSDT.
Tumekuwa na mafunzo ya hawa kina dada wako kama 40 ambao sasa watafunzwa jinsi ya kutumia data kutengeneza mifumo ambayo inaweza ikasaidia kutatua matatizo ya uwezo wa kuja kuaccess mifumo yetu ya fedha. Kwa hiyo hawa ni akina mama ambao watashiriki kutatua matatizo ya kina mama wenzao ambao wanaweza kwa sasa hawapati fursa hii ya kuingia katika kupata access ya fedha kwenye mitandao iliyopo.
Tukiangalia kwenye utafiti wetu wa Finscope, hawa wasichana je, tukiangalia tunaona most of the people ambao hawapati huduma za kifedha ni wanawake, na zaidi zaidi wasichana kwa kiasi kikubwa wamekuwa affected. Kwa hiyo tuko hapa na D-Lab tunajaribu kuenda deep kwenye huu utafiti, kujaribu kukaa na hawa wasichana ambao wako ni members wa hii D-Lab, wautumie utafiti huu katika kuvumbua mbinu mbalimbali ambazo zitaweza kusaidia kutoa tatizo hili.
Baadhi ya wasichana waliopata mafunzo hayo wamezungumzia namna ambavyo itawasaidia katika kupata fursa maeneo mbalimbali ya mfumo wa fedha.
Nimeweza kutumia data katika kuleta suluhisho mojawapo ambalo niliweza kujenga kuleta project ambayo inaitwa Tone App. Hiyo project inahusiana na masuala ya kuonyesha vyanzo vya maji vyote ambavyo vipo Tanzania.
Serikali imetangaza mpango wa kuanzisha maabara ya taifa ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa mapafu wa ng'ombe baadaye mwaka huu ili kuwapunguzia gharama wafugaji kutokana na kuagizwa nje ya nchi. Mpango huo umewekwa bayana jijini Dar es Salaam na naibu waziri wa mifugo na uvuvi Abdallah Ulega alipokuwa akifungua semina ya wakulima na wafugaji. Estabela Malisa anatuarifu.
Huu ni mkusanyiko wa wafugaji pamoja na wakulima takribani 700 wa jiji la Dar es Salaam, na hapa yanatolewa mafunzo yanayolenga kuwajengea uelewa ili kuwaletea ufanisi zaidi katika shughuli za ufugaji na kilimo, ambapo naibu waziri wa mifugo na uvuvi Abdallah Ulega anazungumzia mpango wa serikali kuhusu chanjo.
Tuna chanjo zisizopungua 4 tunazalisha pale. Ya tano mwaka huu inawezekana usishe ikawa tayari, ile ya mapafu ya ng'ombe. Chanjo ya mapafu ya ng'ombe bado inanunuliwa nje ya nchi na inauzwa ghali sana. Sasa hivi tunaenda kuizalisha sisi wenyewe hapa.
Naibu Waziri Ulega pia amekiri uwepo wa changamoto ya samaki na vifaranga, jambo ambalo husababisha kila mtu kutotolesha nyumbani na kuwataka wawekezaji wengi kujitokeza kujenga viwanda vingi ili kufikia malengo. Semina hiyo yenye lengo la kuongeza ujuzi na maarifa katika shughuli za wakulima na wafugaji, waandaaji wameona uelewa unaongezeka kwa jamii, huku washiriki wakilia na bei kubwa za dawa za mifugo.
Lakini anajua kwamba akifuga ng'ombe, ng'ombe yule atazaa, atapata faida, atapata maziwa, atapata faida, lakini hawajui jinsi gani ya kufikia hiyo faida kupatikana. Wengine wanaishia katika hasara.
Wapunguze bei kwenye chanjo ya mdondo, ingetusaidia sisi wafugaji hasa wakubwa.
Hii ni semina ambayo hufanyika Mei Mosi kila mwaka, na sasa kuna mpango wa kuwatembelea wakazi wa vijijini ili kueneza elimu zaidi. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Namna sasa tunakamilisha taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Uwezo wa kuyafanya yote kwa sasa, nataka niwaeleze ukweli ndugu zangu, ni mgumu.
Shauku ya wafanyakazi kuongezewa mishahara kwa sasa yayeyuka, Rais Magufuli awataka wavumilie.
Simamisha kazi kuanzia tarehe ya leo.
Afisa utumishi wa Bumbuli atumbuliwa, adaiwa kukaidi kuwarejesha kazini watumishi wenye elimu ya darasa la 7. Naam, nakushukuru sana kwa kuwa pamoja nami katika taarifa hii ya habari. Naitwa Rose Mrutu na kutakia usiku mwema.